Tuangalie katika upande wa taarifa nyingine ambapo makamu wa rais Samia Suluhu Hassan amewahimiza wanawake wajasiriamali nchini kujiunga na majukwaa ya kuwezesha wanawake kiuchumi yatakayoanzishwa kote nchini kwa lengo la kupata elimu ya ujasiriamali. Makamu wa rais ametoa rai hiyo jijini Dar es Salaam wakati akifungua mafunzo ya siku 3 ya kuwajengea uwezo wanawake wajasiriamali yaliyoandaliwa na mfuko wa Fursa Sawa kwa Wote.
Mliopo hapa na wengine walioko mikoani kwenda kujiunga na majukwaa haya. Fursa za kuendelea zitapita katika majukwaa hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilizindua jukwaa hili kwa kutambua kuwa kama wanawake tuna mchango mkubwa katika familia na jamii na tuna changamoto nyingi sana, hususan wale wanawake wenzetu wa vijijini. Haina shaka kuwa sisi kama wanawake ni kiungo muhimu kwenye maendeleo ya nchi kwa kuwa tunafikia 50% au kuzidi kidogo ya nguvu kazi ya taifa, na iwapo mchango wetu ungeingizwa kama nilivyosema kwenye pato la taifa, ungesaidia sana kwenye uchumi wa nchi, hasa sekta ya viwanda vidogo vidogo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mfuko huo, mke wa rais mstaafu wa awamu ya tatu, Mama Anna Mkapa, amesema kuwa tangu kuanzishwa kwa mfuko huo miaka 19 iliyopita umetoa mafunzo kwa zaidi ya wanawake wajasiriamali 30,000.
Wamejenga nyumba bora, kusomesha watoto, kulipa huduma za matibabu, shughuli za familia kutokana na mafanikio ya biashara zao zilizoboreshwa na mafunzo haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho naomba kutoa rai kwa wanawake na vijana wote Tanzania kutumia vikundi vyenu kuzitaka halmashauri zenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kuwapa ruzuku zinazopangwa kwa maendeleo yenu.
Mama Mkapa ameahidi kuwa mfuko huo utaendelea na jitihada zake za kutoa elimu kwa wanawake wajasiriamali na kuwawezesha kushiriki katika maonesho ya biashara. Wakati wa mafunzo hayo, wanawake wajasiriamali wataelimishwa jinsi ya kupata mitaji na matumizi ya mashine za EFDs, magonjwa hatarishi kama vile ukimwi, saratani na malaria, pamoja na suala zima la mirathi na ujasiriamali kwa ujumla.